Watumishi wa umma wametakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuepuka kujihusisha na vitendo vitakavyosababisha kuingia katika makosa ya jinai. Rai hiyo imetolewa na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Katavi, ACP Abdi Isango, katika mkutano uliowakutanisha viongozi wa taasisi mbalimbali kimkoa na watumishi wa umma wa halmashauri ya wilaya ya Mlele.
Walimu msiwe ndio kichaka cha ninyi wenyewe, wanafunzi wametiwa mimba nanyi mnaenda kukoludi na wananchi kuficha hizo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa na shida sana kwenye uendeshaji wa kesi za wanafunzi waliotiwa mimba, kwa sababu tu huwa zikifika polisi baada ya muda wanaenda kukaa na kula njama ya kuficha ushahidi.
Kwa upande wa sheria, watumishi wa umma wametakiwa kutafuta ushauri wa kisheria kabla ya kufanya maamuzi ili kuepuka kujiingiza katika kesi zisizotarajiwa.
Kuna mambo mengi, maamuzi mengi watu wanafanya kwa kutokujua, mwisho unakuja kusikia unashtakiwa kwa uhujumu uchumi, hasa watu wa manunuzi, watu wa uhasibu. Nadhani mnapataga shida kidogo.
Pia watumishi wamekumbushwa kujiepusha na vitendo vya kuomba na kupokea rushwa vitakavyowasababishia dosari kwenye majukumu yao.
Mimi niwasihi sana ndugu zangu, tufanye mambo kwa mujibu wa sheria, tukiepuka vitendo vya rushwa, tukijua kwamba utakapokamatwa unafanya vitendo kama hivyo hautakuwa na mtu wa kumlaumu, kwa sababu sheria zipo kama ilivyozungumzwa, na wapo watu waliowekwa kwa ajili ya kuenforce hizo sheria kuhakikisha zinafanya kazi.
Mtazamaji, taarifa hiyo pia unaweza kuipata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Site TV TZ. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Site TV TZ. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Elias Mlugala, mimi ni Zainabu Mtima.